Mimi ile lenji kubwa. Msamaha wa ST tu mimi niko pale wanakaa wapi?
HARMONIZE bana, tumemuona kule anamvisha pete KAJALA wake. Kuna watu wanasema ni kiki, kuna wengine wanaamini ni kweli.
Nyinyi nani? Kwa hiyo wale wanafanya kiki wale. Wale wanapendana sana. Inawezekana labda wapendani, basi tunaona HARMONIZE anampenda sana KAJALA. Kawa kama kampesha pete. Kamheshimisha, kamheshimu, kamuona anafaa kuwa mke wake. Sio jambo baya. Ni kitu kikubwa. Actually hata mimi nimechumbiwa. Yeah.
Umechumbiwa?
Eh.
Lini?
Wewe nikikwambia lini unataka kuchanga mchango wa harusi?
Nitashiriki.
Maisha yako yenyewe shirika, hebu acha.
Sawa, ule msamaha ulikuwa ni msamaha wa mazawadi, marenji, mavitu kama hivyo. Watu wakaona kama wanawake wanajiweka cheap sana.
Unataka sasa niongelee hapo na mimi unasema na mimi unasema naongelea hapo, naenda kuongelea watu.
No, watu wanajiweka. No, yani nataka maoni yako.
Kwenye
Watu walisema kwamba ni kama vile anajiweka kuwa cheap sana. Kwako wewe KAJALA, kwamba kukubali msamaha kutokana na
nani huyo? Bana, kama ni cheap ni cheap, kama ni expensive ni expensive, na ni yeye. Wewe inakuhusu nini? Wewe unasema mtu kafuata lenji, ingekuwa ndo wewe.
waache na maisha yao.
Yaani mimi ile lenji kubwa. Msamaha wa ST tu mimi niko pale wanakaa wapi hivi yule Masana. So wewe ungekuwa ndo KAJALA malenji mawili, KAJALA 1 and 2. Mizahabu kede kede. Mbango ukipita Mwananyamala unakutazama hivyo unakuonga ha. Hasa pia angeonekana na roho mbaya asingemsamehe. Mambo mengine ni very personal, kila mtu familia yake anajua mwenyewe anavyoiendesha, anajua mwenyewe anavyotaka iwe, anajua mwenyewe. Yaani she knows what she's doing, she's mature, she's old woman, sio old kama mzee. She's old enough to understand her life na kujua cha kufanya au kipi sitakiwi kufanya. She's light, anajitendea haki moyo wake. Nyie haya akisema awasikize nyinyi mtamfanya nini KAJALA? Mtampoteza kiini chake yeye. Mtamtoa udenda yeye. Mtalipiga hiyo hela yake. Kwa hiyo mwacheni, kila mtu anajua anachokipata kwa mtu wake. Mapenzi ndio kitu ambacho mimi sitakiogopa sana kuingilia. Nyinyi mapenzi, Stress inauma tumboni, wewe jiulize mapenzi ya kawaida.
Nilipenda hiyo kauli yako. Sawa. So project kwa sasa zitakuwa back to back kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unaweza ukafanya afu ukatoka.
Yeah, actually yeah, hiyo ndo protocol yani. Ni back to back, weka tuweke, hatutopoa tena ndugu yangu. Mapokezi ya nyimbo yangu hii ya Pressure yamekuwa makubwa, nimesurpriseka pia. Kwa hiyo inabidi tu nielewe mashabiki zangu pia muziki wanaohitaji. Niachane na mambo ya kuwatakia sijui niwaimbie sana. Tutachana, tutafoka nya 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 umo umo.
Lakini nimependa pia hakuna trending story yoyote uliyofanya, hakuna kiki, umeamua kuachia dududu na likaenda.
Mimi na trend kila siku nawe. Mpaka nachoka kwa.
Yaani kufanya ili utoe nyimbo.
Mimi sasa sio Ben Pol, Baraka ndugu yangu. Hao wasanii ambao wanajua kuimba, wanajisikiaga watoe nyimbo ndo wa trend. Mimi na kila siku naweza nikaamka nikapenga kama sensa tu ili mradi muone ana mafua. So na trend every day, ama influencer, ama entertainer. Naweza nikaamka nikakwambia tu kigodoro changu kimechanika na chalo kishone. Kwa hiyo yani mimi naishi maisha yangu bro.
Nasikia hiyo deal umeibiwa.
Nimeibiwa.
Hiyo deal ya
Usimalize maneno. Monday is kesho au kesho kutwa. Utaona aibu bure.
by the way pia hongera sana kwa malezi mazuri kwa mtoto wako.
Wewe afu hiyo kuhusu dili kuibiwa, mimi navaa vibox mpaka vyenyewe vinanigomeaga ndani. Koma. Hata nikiibiwa vibox siachi kuvaa.
Unaona Mwijaku ana sasa hizi ndo ana yupo huko.
Ana nini ndo kanibia dili. Sasa Mwijaku anavaa kibox au anavaa body lifter? Mwijaku anavaa waist trainer. Sema tumbo lake Mwijaku kweli atakuwa anavaa waist trainer. Hapana. No, alienda kumnunulia mkewe, alipita, sio balozi. Hawezi kuwa balozi wa nguo za kike. Mheshimu basi Mwijaku hata kidogo japo ndo chawa. Ndio basi tumheshimu kidogo, chawa Pro Max. Ila speak of sisi wadada wapendani ni uongo, sio tunaishi da. Hao walikuwepo hapa wote kwenye show, wote nilikuwepo nao kwenye birthday yangu. Ni kutoa kazi, ni marafiki, sio Ludiva, sio Wema, sio Hamisa, sio Mami Baby, sio Ami. Yaani tuna ushoga ule wa kukaa tukikumaliza wewe umekufa. Unamalizwa kweli. Kwa hiyo I think kuna muda marafiki, wasanii au tasnia kama hivi, watoto wa kike kukutanishwa pamoja sio kitu rahisi pia. Watu wanaamini tunachukiana, ila
Kwanza hongera kwa project yako. Unajua mpaka sasa hizi iko trending.
ya haijawahi kushuka tangu imetoka. Wow, shout out to Gigi Mahela.
Ile ni pressure au mimi Kiingereza changu sielewi.
Pressure hii ya pressure mtu kwamba nikimshuka tafute Pepsi au aende hospitali, pressure.
Ile pressure ya kupanda na kushuka.
Hiyo ndio hiyo.
Wewe ukaitoa kwa sababu ile wanaimbaga sana watu wa taarabu, wewe ukaamua kuileta kwenye muziki wa tofauti.
Ah, kwa hiyo umejua mimi nimemwiga Mzee Yusufu kwamba nawapa pressure. Ile ni pressure. It's different. Nyimbo yangu yetu Kiswahili. Ai, nawapa pressure. Ah, you understand? So sijatoa kokote, ni idea ya nyimbo na ni maisha yangu. Mimi nawapa pressure tu kila siku nijisikie tu kuwapa pressure. Maisha yangu yenyewe nawatatarisha na nini, wanaenyeka na nini. Yo nikisema nimevaa milioni 10 utasikia pressure zinawapanda yenu. Ndio hicho maisha yangu naimbia.
Okay. Kuna mistari mule ina ukweli ndani yake kwa sababu mule ndani bana umesema kwamba unalipa kwa kadi au kwa cash.
Moza pekee. Ndio.
Ndio maisha yako.
Kadi keshi. Kama hata kama sio maisha, simemwimbia mwenye kadi na hela. Mbona nitafuta matatizo ya kukopana saizi? Of course yeah, nikijiona natoka au naenda supermarket natumia kadi na cash.
GIGY MONEY, mimi moja kati ya kitu ambacho nimeona kwa sasa umekuwa ni mtu wa tofauti. Zamani sana ulikuwa ukitrend kwenye Instagram, lazima utamuona GIGY MONEY analia kuhusiana na baba mtoto atoi matumizi na vitu kama hivyo. Nowadays GIGY MONEY amebadilika kabisa. Ni kwa sababu
Wakina Jimmy wanaandaa sisters wanafanya tusilielie mitandaoni tusiombe child support. Sidhani mtu unayemwongelea kama hata ashalipwa hela UMC kwenye hii show. Naomba uniache, sitaki kumuongelea.
najua utakumwagilia. Tuachane nawe.
Hata kumsikia yani. Unanitia anxiety na matatizo ya akili tu hapo unaupoteza ubongo wangu vitu vya maana. I need to focus on the show, okay? Yeah.
Mule ndani kwenye pressure umeimba pia kuhusiana na masuala ya Uturuki na vitu kama hivyo hayakupi. Yaani kama vile unahisi
Amna, najipa tu moyo kuna muda. Si unajua kama una hela surgery unajiimba mwenyewe. Kwa nikipata nabadilisha mstari, nitatengua kauli nikipata hela.
kwa
Lazima nifanye surgery, dunia inaenda mbele.
lazima
Sina tu hela. Hivi mimi tena sina hela.
na unawapa pressure. Unatamani
Hela sio pressure. You can have money but people they are not entertaining. Na wewe hawakuchukuli kama una entertain, hawaoni kama una influence kwa chochote na hela yako, hiyo ni hela yako tu. But I might be I don't have money, but my nigga, what you see? Hujacheka, hujafurahi, uzimi.
kwa mimi una shape, una sura nzuri, au sio?
Kwa wewe.
Una flat tummy pia. Unataka kufanya surgery ya nini?
Ah, makalio. Nitaweka makalio makubwa nikipita watoto wageuke. Ni yani sema sheku na ukoo sio kitu ambacho na haraka. Surgery actually zidi hata dola 6,000. Hiyo naiongelea. Ila tu kuna muda unayamisi, ila mi naogopa. Yaani nawaza sasa nikilala naota nimechomwa na sindano inakuwaje. Yaani najua tu nitaota vitu vingi, nitateseka kiubongo. Nitawaza, yaani kwanza nitataka kurekodiwa nione daktari hivyo nikata nilikuwaje. Kwa mimi sidhani ni rahisi na issue sio hela na utayari wangu pia ni mzito. Ila napenda.
Kwa nini makalio?
Si ndio kivangu anakaa vizuri. Maziwa anaga shida, uwe nalo dogo kubwa bwana, tunaondoka na kijiji. Shughuli we flat screen afu uvae tentemente. Watu wanajiuliza muhindi anacheza nini? Kanjirare uzimi.
Okay, sawa. Nilifuatilia interview yako ambayo ilikuwa kubwa sana, ulifanya na AyoTV. Moja kati ya kipande ambacho mimi nilipenda pia ni pale ambapo uliulizwa swali la kuhusiana na DC Mwijaku. Nilipenda sana ulivyojibu. Ni kweli GIGY MONEY hajali wale ambao wanamsema vibaya?
Sijaenda kujali. Kwanza nikaamua nikamnunulia na pombe yani. Yeah, haters make me live. Mtu akikuongelea anakupa marriage. Kwa ubaya kwa uzuri, just know it's a marriage. If you take everything negative ufanikiwi nayo. Mtu kakuongelea kidogo. Mbona hadi kuna watu wanakuja kufanya interview. GIGY MONEY nini? Sasa utamjibu kila mtu. By the way, nimekuwa kiasi kwamba najua udhaifu wangu ulikuwa ni maneno yangu. Kwa hiyo siko tayari tena kuwa mdhaifu kwa maneno yangu. Au niongeongee tu ovyo. Wewe ongea. Watakuwa mkwe wangu eh? Nipe 5. Hataki 5 nataka mkono.
Amtaka mkono.
Okay.
Mwamkie sasa.
Ni kiss basi.
Mkisi.
Ni chumu.
Mchumu.
Kucha. Mtoto watu atakaota.
Huyu anaitwa GIGY MONEY, unamjua? Mwamkie, mwambie shikamo.
Anapuliza, anajua filimbi.
Mwambie shikamo. Mwambie shikamo. Mwambie shikamo. Hajui Kiswahili? English, only English.
You know English?
Greet her. Anajua?
Dancers.
Oh, fine, thank you. Go to your mom.
Kaongea Kiingereza mwanangu China. Nimesikia choncho.
Okay, Gigi, Kwa mtu kama huyo, najua saizi wako wengi sana wanazungumza, wanaandika pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwako wewe kitu gani ambacho unaweza ukashauri, kwa sababu mule uliongea vitu vingi pia kuwaongelea watu?
Wanaongea nini? Yaani watu wanaongea, mimi wanaongea watu wengine.
Of course kwa sababu ni celeb na wanakuzungumza pia wewe kwa chochote kile ambacho kinatokea, kwa sababu last time nakumbuka uliandika na ukasema kwamba hautaki kabisa mtu.
Ah, bwana wewe, sio shida zangu mimi, sio shida zangu kabisa. Yaani kama unaongea chukua na maji kunywa, mate asikukauke. Sishtuki. Yaani kama hata ukisema eti ukiniongelea nikiwa nimebanwa na haja haishuki, inatoka na inatoka very heavy. Eti sijui ukiniongelea mimi kibofu changu hakitoi haja ndogo na kwa hiyo tena kama bomba. Oh, mpaka nafanya ufu. So my life is still the same. Uongee usiongee, nitasikia njaa, nitabanwa, nitakasirika, nitacheka, but you can change anything. Au ni maneno tu yapo hata hapa tulipokaa, uone vibao vile mbele, maneno yote yale ndio hayo ukiyasoma yanakuwa midomoni.
Kuna kitu chochote ambacho kinakufanya Gigi Money ujute kuwa star?
Nijute mimi, nijute kwa star, mtu ambaye alivua nguo akataka kujulikana. Bwana, swali nalo katafuta kuwauliza mi pasta. Sijuti. Kwanza nyinyi naona kama anapotea, nataka kuongeza pressure.
Kuna kitu nataka kuongea?
Si nimekwambia surgery au nataka nirudie mambo?